Kama wewe unatumianga bodaboda, kama wewe unatumianga bodaboda, both men and ladies, na unatumia bodaboda, manze, huyo rider wako wa bodaboda inafaa hata sometime umpe tu gift tu, yani like umsurprise tu, kwa sababu zile siri bodaboda amekuwekea na zile vitu ambazo hakuambii, ambazo anaziona, akikwambia utakuwa heartbroken, akikwambia hata sometime unaweza jinyonga. Kama wewe kwanza, kama wewe ni bibi uko kwa ndoa, wewe ni bwana uko kwa ndoa, huyo rider wako mwanzie msurprise tu, ya like mpe tu kitu, mwambie tu, "Hey boss, mimi naona tu leo nakupea," lakini in real sense unajua huyu na yeye na mgift kwa sababu ya ile kitu ameweka kwa roho hajaitoa. Cause hiyo rider wako akiamua kutoa vitu, we buda mama, sio ndoa itavunjika. Cause riders roho zao zimebeba vitu wewe. Kwanza wa riders wa inji 254, ni nini hawajui? Ni nini hawajui kuhusu hizo ndoa zenu, eh? Hizo ma relationship zenu, ni nini hawajui? Manze shukuru hao riders. Mbaie tu kitu, hata kama ni chocolate, mwambie tu, "Manze leo nimeamua kubaia." Afurahie tu, lakini unajua kwa roho ile kitu ameweka, story yako yote ako nayo hapo. Kama wewe ni chali, story ya demu yako iko hapo. Kama wewe ni bwana, story ya bibi yako iko hapo na hajawahi toa. Amenyamazia tu. So huyo rider mshukuru sana. Mshukuru sana. Amebeba secrets ambazo zinaweza fanya, yani inaweza bomoa hiyo nyumba yako ama ijenge hiyo nyumba yako. Au sara au mariders tu mnaonanga hapo. Huyo rider wako unatumianga kila siku. Amebeba. Mazee mimi nasema tu salute kwa riders wote ambao watoangi secrets.